Haya, siku nyingine tunamuona yuko hospitali anaongea daktari kuhusiana na surgery ya mama yake. Anakuja kutajua gharama inatakiwa naira milioni 6 ambayo kwa Tanzania ni kama milioni 9 hivi na ushee. I say, ameshtuka. Basi mwisho siku akaomba sana msaada, naomba nisaidie daktari, naomba nisaidie mama yangu anataka apate msaada. Akamwambia sina cha kusaidia, kinachotakiwa hapo ni hela kwanza ilipwe ndo surgery ifanyike. Basi ikabidi tu Gift awe mpole mpaka hapo. Gharama ni kubwa sana hizi, kwake hawezi kumudu. Haya, hapa tunamuona siku hiyo Gift anafika zake nyumbani, anakuta tayari Raymond ameshafika kwake, anacheza na wadogo zake na nini. Anashangaa, huyu vipi? Wewe umepajaje nyumbani huku? Ndo mamake anamwambia, "Oh, Gift umekuja. Rafiki yako hapa amekuja, njoo msalimie." Akamwambia nimemuona. Anambia wewe umepajaje nyumbani? Mamake anamuuliza, kwani kuna tatizo lolote? Akamwambia mama, hamna shida. Akamvuta pembeni, njoo tuongee huku kwanza. Akamwambia wewe imekuwaje nyumbani umepajuaje? Akamwambia nao mimi nilikufuata. Nilikufuata wakati kuna siku nilikuwa ulikuwa mama yako anamuendesha kwenye kibaiskeli kile, nikawa nimekufuata mpaka nimepajua hapa. Basi sikiliza, naomba usije tena. Akamwambia no, sikiliza, hebu niambie, kwani kuna shida gani? Hebu niambie, unapitia changamoto gani? Nataka nifahamu kama rafiki. Akamwambia umeshafahamu tayari, umeshajua kila kitu, kwa naomba uondoke. Raymond bado anaendelea kuomba urafiki, anaendelea kuomba ukaribu na Gift, lakini Gift akamtolea nje, akamkatalia. Haya, tukirudi huku tena tunakuta Gift pia siku nyingine tena wako hapa nje ya gari ya Raymond wanapiga story. Hatimaye siku ya leo Gift amemkubalia rafiki yake Raymond kuwa marafiki. Na baada ya story mbili tatu basi wanaagana, Raymond anaingia kwenye gari, Gift anamwaga. Baadaye kidogo, muda kidogo, wadogo zake wanakuja kumuita kumpa taarifa, bwana mama anakuita. Haya, wakati wanataka kuondoka tu, wakina Sharon na mashoga zake hawa wamekuja sasa kuwavamia kina Gift. Wakapiga sana pale Gift pamoja na wadogo zake, kamlazimu Gift akimbie pamoja na wadogo zake. Haya, siku nyingine Gift akiwa nyumbani kwake akiwa anafanya biashara yake kama kawaida, kuuzauza maandazi au na nini, mara Raymond huyo katokea, ambia Gift, mbona sikuoni, nimekuja kwenu sikuoni, shuleni pia hujaonekana siku kadhaa, una shida gani wewe? Uko wapi kwani Gift? Una shida gani, mbona hujatokea siku zote? Gift amjibu, yuko kimya, yuko busy anahudumia wateja pale. Gift kila kimongelesha aongei. Gift amegoma sikio kumjibu kabisa ndugu, amegoma kabisa kumjibu ndugu yake Raymond. Ikafika kati mpaka barabarani, jamaa yuko kwenye gari anaendesha gari, Gift yuko chini anamuongelesha, Gift hamjibu. Haya, Gift akiwa zake nyumbani na mama yake akiwa anahesabu hela zake alizopata baada ya kuuzauza hiyo biashara yake, lakini bado Raymond akanagonga sana, lakini hakumfungulia. Mpaka baadaye mama akamwambia, ni bora ungemfungulia ukamsikiliza kwa sababu inaonekana anataka kuongea na wewe. Akamwambia mama, nilishakwambia huyu mtu nilivyokuwa karibu naye marafiki zake wamekuja wametupiga wewe mpaka basi. Kwa hiyo sitaki kuriski tena kitu kama hichi. Atagonga hapo mwenyewe akichoka ataondoka zake. Baada ya kuona hivyo jamaa kabidi aende akamwashie Sharon sasa. Mind sana Sharon kwa kile ambacho amekifanya. Lakini sasa siku nyingine pia akiwa shule ndio sikio kwa mara ya kwanza ndio Gift anaongea, anambia sikiliza bwana, mimi sihitaji ukaribu na wewe kwa sababu nilishakwambia sitaki matatizo. Akamwambia no, huwezi kupata matatizo yoyote. Akamwambia no, ulisema kitu hicho hicho, lakini mwisho wa siku watu wako wamekuja kutupiga mpaka basi. Sikiliza, mimi familia yangu ndio kila kitu na niko tayari kufanya chochote kwa ajili ya familia yangu. Kwa hiyo tafadhali naomba isiwe hivyo. Lakini Raymond aliomba sana, lakini bado inaonekana Gift kwa bado ni mgumu. Haya, siku nyingine tena hapa ni kwamba Sonia akiwa na rafiki yake Sharon. Sharon akawa anaendelea kumpenda sana Gift na mpaka kaka yake, kwamba kaka yake anakaa anamsupport mtu wa ajabu, anamsupport mtoto wa kimaskini, mtu ambaye tabaka sio la kwetu, mtu ambaye sio tabaka letu, mtoto wa kimaskini afai. Sasa baadaye Sonia akamwambia, lakini mimi ninachoona Sonia ni kwamba mimi sidhani kama ni mbaya sana. Mimi nafikiri yule mtu hana shida. Hebu mpe hata nafasi nyingine. Akamwambia unasemaje wewe? Yaani unazungumza maneno kama hayo? Mimi nilijua utanisupport mimi kama rafiki yako kwenye kile ambacho nakwambia, alafu kumbe na wewe uko upande wa kakako. Basi mpishano maneno akaendelea. Sharon akamind Sonia akasepa zake. Baada ya hapo tunamuona Raymond akiwa yuko busy akiwa anamsaidia Gift katika harakati zake na nini, na mwisho wa siku pia akamletea simu ambayo alikuwa muahidi. Basi Gift akafurahi na kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya. Mara watoto wanakuja pia kumlaki anko wao, anatenatenia anacheza, mwisho wa siku yuko na watoto wanacheza nao mpira. Lakini siku nyingine pia Sonia ikabidi amfuate Sharon kwa ajili ya kwenda kumwomba msamaha kwa kile ambacho amekifanya. Lakini Sharon akabado na msimamo mkali vile vile. Akamuuliza bwana, hapana, mimi sio hivyo. Mimi nilikuwa nazungumza na maneno kwa sababu kuna siku alishaye kunisaidia wakati niko zangu bathroom nikiwa katika siku zangu, kama nisaidia sweta lake kujificha. Sharon akamwambia mimi sijali. Issue ni kwamba mimi nashangaa sana mtu kama wewe kuja kuwa karibu na binti wa kimaskini kama yule, atakusaidia kitu gani? Basi akatoa shiti za kutosha sana. Akamwambia sikiliza, kwanza sasa ninavyoongea naomba uondoke. Naomba uondoke kwangu, toka. Akamfukuza rafiki yake. Na kuanzia leo rafiki wetu unaishia hapa. Basi hakuna namna. Ikabidi Sonia aondoke. Akamwambia sikiliza rafiki yangu, kinachokusumbua wewe mimi sijui, yani sijui wewe una shida gani. Mtu hana kosa lolote, haja kufanya chochote. Shida ni nini? Mimi nimechoka bwana, kama ni hivyo basi poa. Ndio ikabidi sasa rasmi Sonia na Sharon urafiki ukaishia hivyo. Kisa ni Gift.
Haya, hapa tunaona kama kawaida tunamuona Ray akiwa na chati muda wote na Akiwa na chat muda wote na Gift na nini, full kuchat muda mwingi na nini. Basi urafiki umekuwa umekolea kweli kweli. Siku nyingine tunamuona Ray akiwa na mdogo wake Sonia, lakini pia akiwa ambatana na Gift kabisa, akiwa anaingia kwenye gari wakiwa wanatoka zao shuleni wanarudi zao nyumbani. Inaonekana kidogo hapa Gift anataka kuingia kwenye gari, lakini Ray anamzuia, anambia wewe ingia kwenye gari, ingia, ingia, wanaingia kwenye gari au wanatoka zao. Lakini wakati ule tukio analishuhudia, Sharon anaonekana kuumia sana kwa kile kitendo ambacho kinaonekana kati ya Ray pamoja na mdogo wake kushikana na Gift katika urafiki wao. Haya, leo tunamuona Sharon anagonga nyumbani kwa kina Ray. Mama yake anakuja kufungua. Mama yake anakuja kufungua, anamsalimia vizuri nini, anambia vipi, una shida gani, mbona uko hivyo? Kama kuna kitu nataka nikueleze. Kitu gani? Ndio bado hatujajua. Tuendelee kuangalia. Tutafahamu vizuri mbeleni. Haya, ndio tunakuja kufahamu kwamba kumbe Sharon alivyoingia pale nyumbani alipenda kupeleka taarifa ambayo ni ya uongo kwamba Raymond anajihusisha sasa hivi na madawa ya kulevya. Kwa hiyo na inaonekana alimwekea pale sio ni bangi zile kwenye begi na nini. Mara kidogo Raymond na dada yake wanarudi pale na nini, mama anakuja kumwambia, "He, kwa hiyo umekuja kuwa hivyo?" Mamake anamgombeza sana. Baadaye kumwambia, hebu neno hilo begi lako. Leta hilo begi lako mara moja. Kutoa begi lake kulifungua, kutoa toa madaftari na nini, mara anakutana na madawa ya kulevya kweli bwana. Si ni bangi zile, si ni nini, anamgombeza sana. Lakini pia Raymond naye anashangaa, hii imekaaje, mbona mimi sielewi? Anamwambia mama, mimi sijawahi kabisa kujihusisha na masuala ya madawa ya kulevya, sijawahi kabisa kujihusisha na haya masuala. Mama yake amemind kinoma, akamwambia sasa sikiliza, kwa hiyo kumbe hizi story zote ni za ukweli, anipe simu yako. Akachukua simu, lakini pia akachukua na laptop yake. Kuanzia leo akampa sheria, akimaliza masomo yako dereva anakuja kuchukua ni nyumbani, hakuna kupitia sehemu yoyote na hakuna lolote, uko grounded. Kwa mwisho siku ni kwamba ni kama sasa Raymond akaanza kuelewa pamoja na mdogo wake kwamba okay, kumbe hicho kitu amekitengeneza Sharon kwa sababu tu ya wivu kwa kile ambacho kinaendelea kwamba Raymond na dada yake wanashirikiana na Gift. Imemuuma sana. Haya, baada ya kufanya yote ikabidi siku ya kesho yake tena, wakati huo bibi ya Gift anamtafuta sana Raymond kwenye simu, anaona simu haijibiwi, lakini muda mfupi baadaye anatokea Sonia anampa taarifa kwamba usio na wasiwasi, kaka amenituma kwamba sasa hivi kidogo simu yake imezuiwa na mama kwa sababu kuna mambo ambayo yametokea. Kwa hiyo akamuelezea situation nzima ambayo Sharon aliifanya kwao. Lakini mwisho wa siku akasema sasa tunafanyaje, nataka nimsaidie. Akamwambia Yesu usijali, mimi nina plan. Haya, plan ndio ikawa iko hivi. Tunaona sasa siku hiyo, tunamuona sasa siku hiyo Sonia anampigia simu Sharon kama kumwomba msamaha hivi kwa kile ambacho kimetokea, na kwamba sasa hivi wako tayari, watafuata kile ambacho anakitaka, watakuwa pamoja kwenye mstari wake, kwamba watakuwa wanamchukia pamoja nani, Gift. Kwa hiyo naomba basi aje, amemuomba aje nyumbani wasoti hiyo tatizo ambalo limetokea, waje kulifix pamoja ile tatizo ambalo limetokea hapo kwa kaka yake kuuziwa vitu vyake ambavyo ni simu, nini, laptop na mambo kama kadha wa kadha. Basi baada ya kuomba msamaha sana, ikabidi Sharon yakubali. Tunamuona hapa mwisho wa siku mama sasa anaambiwa ukweli na watoto wake kwamba kilichotokea ni kwamba kuna beef kati ya Sharon na Gift, kuna vitu vinavyoendelea ambavyo sio vizuri. Kwa hiyo Sharon analazimisha Raymond na Sonia wasio na rafiki na Gift, kitu ambacho hawajua tayari, na ndio maana akafanya kile ambacho amekifanya kwa kumsingizia kaka yangu kwamba kwa kumsingizia Raymond kwamba baada ya kulevya. Kwa hiyo kulithibitisha hilo atakuja mwenyewe Sharon, utasikia maneno yake. Mama akashangaa sana, akasema okay sawa. Mama akaondoka. Mara kidogo Sharon yeye anaingia, anamkuta pale kuna Sonia pamoja na Gift. Anamuuliza, wewe imekuwaje umenileta kwamba tusuluhishe tuyamalize afu bado umemleta na huyu Gift wa nini? Baadaye kidogo Raymond anatokea anambia mimi ndio nimemuita. Kwa nini? Hivi nyinyi bado yaani mpaka sasa hivi bado hamjakoma? Pamoja na kufanya yale yote mpaka nimekusingizia kesi ya madawa ya kulevya hiyo yote ni kwa ajili ya Gift na bado tu hujakoma. Mama si ndo akasikia. Akatoka. Sharon, umekuja kuaje? Yaani kumbe ina maana umetengeneza story ya uongo kwamba mtoto wangu anajihusisha na madawa ya kulevya, kumbe ni uongo. Mama akamsema sana Sharon. Sharon akaomba msamaha na nini, lakini mwisho wa siku akaondoka. Baada ya kuondoka, Raymond akamwambia, sikiliza Sharon, muombe msamaha Gift kwa kile ambacho umekifanya. Akamwambia nani? Mimi? Yaani nimuombe msamaha Gift? Haiwezi kutokea. Akaondoka. I say, Mama Raymond akashangaa, we Sharon, hivi umekuja kuaje? Akaondoka zake. Mama kamaindi sana, akamwambia mtoto zake, huyu kwa kinachoendelea hapana. Huyu hayuko hivi. Mbona amekuja kubadilika sana hivi? Mbona amelelewa vizuri sana mamake? Hapana. Hii issue haijakaa sawa. Lazima nimwambie mamake. Kweli mwisho wa siku mama yake Sharon anapigiwa simu na mamake Raymond. Anapewa story nzima ya tabia ambayo ameifanya mtoto wake. Mama Sharon anashangaa, anashtuka. Hii imekuwaje hii? Hajaelewa yani. Ikabidi mwisho wa siku amuite binti yake wa kazi Elizabeth. Amuulize, Betty, hebu niambie, wewe uko hapa nyumbani muda wote, unafanya kazi, umekuwa mfanyakazi wangu mzuri na unaenda vizuri. Naamini kabisa hata mambo kadha wa kadha ambayo anayafanya Sharon ambayo yako tofauti utakuwa unayafahamu. Hebu naomba uniambie ukweli. Lakini Betty akawa anaogopa nini, akamwambia no, usijali, yani kuwa na amani, hii nyumba yangu na chochote ambacho naweza kukicontrol ni nyumba yangu, naomba niambie.
Kuna kitu chochote ambacho Sharon amekuwa akiendelea kukifanya hapa ndani? Ikabidi Betty afunguke ukweli, akamwambia ya ni kweli Betty amekuwa na tabia mbaya sana, hata mimi kwangu pia amekuwa akinichukia muda mrefu. Amekuwa akimwagia maji godoro langu, analazimisha nilalie. Sometimes alikuwa akichukua nguo zangu safi anazitumbukiza kwenye maji machafu. Yani kifupi ni kwamba amekuwa akinichukia sana Sharon. I say mama alishtuka, alishangaa, alikasirika. Sema ni Betty, kipindi chote hicho umekuwa ukifanyia vitu kama hivi alafu niambii kwa nini? Kama mama, mimi sikutaka mwe mgombane wewe na mtoto wako, sikutaka mgombane wewe na binti yako. Akasema I say Sharon. Mama akatoka pale kwa hasira, kafuata Sharon. Sharon yuko chumbani kwake mwenyewe, yuko pale na earpods, hata asikie na kula zake muziki. Mama kaingia akamuita Sharon, akashtuka akanyanyuka, simama, hivi umekuja kuwaje? Nimepata taarifa zako kwa mama Raymond, umekwenda kumsingizia mtoto wake kwamba anatembea na madawa ya kulevya, na bado ukaona haitoshi, bado ukaona unataka kumnyanyasa binti yangu wa kazi hapa ndani, imekuwaje? Mama alimfokea sana Sharon. Mwisho wa siku alichokifanya ikabidi amnyang'anye iPods, akamnyang'anya laptop, akamnyang'anya simu, akamnyang'anya kila kitu ambacho ni furaha yake Sharon kuondoka naye na kumwambia naomba ubadilike kuanzia leo, ulichokifanya umenikwaza sana. Sharon akaomba sana msamaha kwa mama, akamwambia hapana, kuomba msamaha leo haitoshi, naomba ubadilike. Mama akaondoka. Haya, siku nyingine naonekana mama wamekuja kumchukua pale kumpeleka hospitali kwa ajili ya kufanyia matibabu ya kumfanyia surgery ya macho yake kwa sababu kama ina upofu fulani hivi. Baada ya kufika hospitali akafanyiwa surgery. Bahati nzuri surgery ikaenda vizuri, wakamshukuru sana Gift, alifurahi sana, akamshukuru sana mama Raymond, lakini pia mama mwenyewe pia alifurahi sana, alimshukuru. Lakini baada ya hapo haijaisha, wakaletwa mpaka kwenye apartment ambayo inaendelea kufanyiwa ukarabati. Wakaambiwa kuanzia leo mtaishi kwenye apartment hii kwa muda wote free of charge, kwa hiyo kuweni uhuru. Basi mama alifurahi mpaka anataka kupiga magoti, lakini mama Raymond anambia no, usijali, Gift, wote walifurahi kwa pamoja. Basi ndo kama hivyo. Lakini mwisho wa siku pia inaonekana siku nyingine tena Raymond akiwa na Gift shuleni kama kawaida, kwa discuss zao napiga story na nini hivyo, na movie inakuwa inaishia kipande hiki bana. Hii movie inaitwa Home Is You, bonge moja la movie. Yes, movie fulani tamu sana na ina mafundisho mazuri sana. Ukipata time yako unaweza ukacheki nayo hii. Mimi ni Kaka G, tukutane katika video nyingine.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante kuwa sehemu ya familia yetu.